Hiyo umesema benchi la ufundi la Yanga likiongozwa na kocha mkuu limeridhishwa na viwango vya utekelezaji wa programu walizowaachia wachezaji wao kwenye kipindi cha mwezi mmoja. Aidha pia afisa habari wa klabu ya Yanga Hassan Bumbuli amesema taarifa ya aliyekuwa mchezaji wao Obrey Chirwa kupeleka malalamiko ya madai FIFA ni kweli mchezaji huyo anaidai klabu hiyo ya Yanga.
Kwa kweli mwalimu anasema ameridhishwa na kiwango ambacho ameona wachezaji wakiwa wanakifanya kwenye mazoezi, jinsi ambavyo wamekuwa wakijituma na jinsi ambavyo wamekuwa wamefanya mazoezi. Kwa hiyo ameweka nyongeza kidogo katika programu ambayo alikuwa ameiacha, ambayo tayari manahodha wamekusheshea na wachezaji wenzao, kwa hiyo wanaendelea kuifanya. Lakini hii ni kutoka kwa mwalimu mkuu. Lakini pia mwalimu wa viungo anasema kwamba anaona mikimbio na urukaji wa kamba au urukaji wa viunzi kama ilivyokuwa tunaviita kwenye michezo, urukaji wa vile viunzi, kama ni mtu ameweka tairi anavoliruka au ameweka zile koni anavoziruka. Mwalimu anasema alivyoangalia zile video wanazokuwa wanamtumia wachezaji, ameona kwamba kwa 90% wachezaji wako vizuri na kwa 90% wameweza kufuata taratibu zile ambazo amekuwa alikuwa akiwaachia. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kwa mujibu wa mwalimu Luc Aimar anasema kwamba hata kama tutarejea kwenye ligi, hana hofu na utimamu wa mwili wa wachezaji na hana hofu ya mfumo, kwa sababu mfumo hata kuja kubadilisha ni ule ambao wamekuwa wanautimia. Kwa maana hiyo, kwa kauli hiyo ni kwamba maana yake ni kwamba timu itakuwa haijaathirika sana hata tukirejea kwenye ligi, na tutapata siku mbili siku tatu za kujiandaa na timu inaweza ikacheza mpira tu mzuri kwa kiwango ambacho anakitarajia. Hili limekuwa linafanyika kuwasisitiza, lakini pia kuwafuatilia. Hii iko sehemu nyingi, hata waajiriwa, umeajiriwa, unajua sadidu za rejea ni hizi za kufanya kazi zako, lakini ni bosi atakukumbusha. Kwa hiyo tumekuwa tunafanya hivyo. Mimi nimekuwa nawatembelea wachezaji kwenye mazoezi yao, na kwenda wanakofanya mazoezi, wananiambia bana, mimi nafanya mazoezi Bunju sehemu fulani. Kwa hiyo mimi nawasha gari na kwenda kule, naangalia anapofanya mazoezi, nazungumza naye. Mimi nafanya mazoezi chuo kikuu na kwenda, mimi nafanya mazoezi Tabata na kwenda. Kwa hiyo mimi kama mimi nakwenda kwa niaba ya uongozi, tunakwenda kuangalia wanachokifanya wachezaji, kufuatilia, ili anapotoa taarifa yake mchezaji, lakini pia na wewe unaweza kuconfirm kama kiongozi kwamba hiki kilikuwa kinafanyika, hiki kilikuwa kinafanyika.
Pia kulikuwa na taarifa kwamba mchezaji wenu wa zamani Obrey Chola Chirwa ambaye sasa ni mchezaji wa Azam FC amepeleka malalamiko FIFA ya kutaka kulipwa kiasi ambacho alikuwa anaidai Young Africans ambayo inasemekana shilingi milioni 45. Labda ni tayari mmeshapata barua rasmi kutoka FIFA ya kuwataka mumlipe mchezaji Obrey Chirwa?
Kwa ufanyaji wa kazi wa sasa hivi ambao tuko nao pale klabuni, siwezi kulisemea kwamba tumekwisha pata barua hiyo officially, kwa sababu kutokana na janga la corona, changamoto hii iliyopo, tunakwenda ofisini kwa zamu, tunapokezana. Kwa hiyo katika kipindi hiki cha weekend ambapo sakata hili limeibuka, sikuweza kupata communication ya moja kwa moja kwamba barua imekuja, lakini tunafahamu kwamba Chirwa anadai, kuna Kamusoko, kina Mistambo anadai, tunafahamu na tulikuwa tunasubiri kwamba verification ya madai yao inapokuwa imefanyika kwamba walichokileta na kile ambacho kipo kwenye dokumenti zetu sisi ni sahihi, basi mmoja mmoja anakuwa analipwa kulingana na uwezo wa klabu. Kwa hiyo hili kama amekwenda FIFA basi well and good, barua ikifika au kama imefika, ikifika mezani kwangu naweza nikasema kwamba barua kweli imefika kutoka FIFA, lakini so far najua kwamba kuna wachezaji ambao kweli wanatudai signing fee zao za miaka ya nyuma na mishahara yao ya miaka ya nyuma wakati wakiwa wachezaji wa klabu ya Yanga.
Kwa upande mwingine klabu hiyo siku ya Alhamisi inataraji kufanya uzinduzi wa jarida, website pamoja na app zitakazokuwa zinatoa taarifa mbalimbali za klabu hiyo ya Yanga.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kweli tulichokiahidi kwamba wiki hii tutazindua jarida na website na application. Tayari uchapishaji wa jarida umekwisha kamilika na tayari lipo kwenye makao makuu ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo tunachosubiria sasa hivi ni uzinduzi tu ili wana Yanga waweze kupata nakala zao, kwa maana kwamba kila kitu kimekamilika. Kwa hiyo wana Yanga sasa hivi jiandaeni kutoa shilingi 5,000 kuchangia klabu yenu, lakini kupata jarida ambalo limesheheni content mbalimbali za wachezaji, makala mbalimbali za mahojiano na viongozi, lakini pia wachezaji wa zamani, vyote vinapatikana kwenye jarida hili. Lakini pia app ipo tayari. Kwa hiyo tungeomba mashabiki wa Yanga, wanachama wa Yanga, na wao pia waweze kudownload hii app kwenye simu zao ili waweze kupata taarifa za klabu yao kiganjani. Na tunafanya hivi ili kuweza kumrahisishia mwana Yanga wa kila eneo. Mfano walioko nje ya nchi wanaweza wakapata habari hizi kupitia application hiyo ambayo nayo tutakwenda kuzindua siku moja na jarida. Uzinduzi utafanyika siku ya Alhamis pale pale makao Makuu ya klabu, na tutatangaza namna ambavyo tutakuwa tumezindua, kwa sababu sasa hivi mikutano imezuiliwa. Kwa tutafanya namna ambavyo ya kisasa zaidi ya kielektroniki kuzindua hivi vitu vyote vitatu kwa wakati mmoja. Kwa hiyo vitu vyote vimekamilika na wanayanga wajiandae kupata mambo mazuri kupitia jarida, application pia website.
Sasa kwamba mtatengeneza njia nzuri kuhakikisha kwamba uzinduzi unakuwa ni uzinduzi ambao hautokuwa unaleta mikusanyiko. Katika huu uzinduzi na huu utaratibu ambao mmeweka, mna imani kwamba utawafikia kila mwana Young Africans ambaye alikuwa anahitaji kuona huu uzinduzi?
Ya, tuna imani hivyo kwa sababu kwanza tutazindua online kwa sababu ya mazingira yenyewe, kwa tutazindua online na pia baada ya uzinduzi tutakuwa na taarifa kwenye vyombo vya habari kama hivi Clouds na watu wengine ambao tutaweza kuwafikia kwa wakati huu ambao tunafanya uzinduzi, ili habari ziweze kuwafikia watu wengi zaidi. Tutatoa taarifa pia ya kwenda kwenye magazeti ili iweze kufika sehemu mbalimbali. Kwa sababu ya hali hii ndio maana naona tunajaribu kufanya kitu ambacho kitawafikia, kwa maana wataona kwenye social media zetu, wataona kwenye YouTube channel yetu, lakini pia wataona kupitia vyombo vya habari ambavyo tutakuwa tumevialika vichache pale kutokana na kuepusha msongamano ambao unakuwepo. Kwa hiyo hii hali na tutaomba tutuvumiliane, lakini katika yote kwa yote tunasema kwamba uzinduzi wa jarida na vitu vingine ni hatua mojawapo kubwa sana ambayo klabu inakwenda kupiga, kwa maana kwamba sasa wanachama, ukinunua jarida unakuwa umechangia klabu yako, lakini ukidownload application ile kila wiki utalipa mchango kidogo pale wa kama shilingi 500. Kwa hiyo kila wiki unapolipa shilingi 500 unapata habari exclusive za klabu ambazo tunakuwa tunaziweka kwenye app kila siku. Kwa hiyo itakuwa ni njia sahihi zaidi ya wao kuchangia klabu yao, lakini pia na wao kupata kitu kutoka kwenye klabu yao moja kwa moja.
Soka la kulipwa kwenye ligi ya Bongo.
Kimsingi ni kwamba labda pengine mimi tu nizungumzie hilo. Kweli ni swala ambalo nimekuwa siku zote naliangalia kwa kina. Wachezaji wageni bado ni muhimu katika nchi yetu, lakini pia mimi naamini kabisa hata wachezaji wazawa nao pia wapo wengi ambao wana uwezo, wanapewa nafasi kubwa zaidi katika kucheza. Sisi wenyewe tunaona kwa mfano hapa kwetu sasa hivi wapo wachezaji ambao wanatoka nje, lakini bado pia tuna wachezaji wazawa ambao wanafanya vizuri. Ukiangalia kina Nchimbi, sijui kuna mtu anaitwa Lusajo, sijui anachezea timu gani huko nani huko Namungo, sijui ukienda Polisi Kilimanjaro, bado kuna masteka wazuri ambao, yani timu nyingi zimekuwa na masteka wazuri ambao kimsingi kama tukijenga imani tunakuwa hatutakuwa na haja sana kuhitaji wachezaji wa kutoka nje. Nasema wachezaji wa kutoka nje nao pia ni challenge kwa vijana wetu. Sasa nao vijana wetu wanatakiwa wawe na utambuzi huo kwamba wachezaji wa kutoka nje wamekuja kama challenge kwao ili waweze kujituma na kufikia kuwa na uwezo mkubwa zaidi ya hao wachezaji wa nje.
Hii ni 88.5 Clouds FM. Mimi ni jirani mtembezi.
Asante jirani mtembezi kutoka hapo Mbeya. Tukitoka jiji la Mbeya moja kwa moja tunaelekea jiji la Tanga ambapo tunakutana na mchezaji wa zamani wa Wagosi wa Kaya Coastal Union Bandari ya Mtwara pamoja na Mtibwa Sugar Shekue Sale. Amesema hakuna timu yenye mazingira bora katika ligi kuu Tanzania bara kama Mtibwa Sugar. Shekue pia amezungumzia kitendo cha marehemu Mchunga Bakari kumpiga vibao kipa wa Coastal Union Nuru Lema, ni moja kati ya matukio anayoyakumbuka katika maisha yake. Okay, naona taarifa ya Shekue itakapokuwa imekaa sawa basi tutakwenda naye pamoja. Bwana, jana tulisikia safari ya Eliuta Mpepo kwenda kucheza soka nje ya nchi na tuliishia alipowasili Zambia kwa mara ya kwanza kwa wito wa wakala ambaye aliwasiliana naye kwa njia ya simu tu, na baada ya kufika Zambia labda nini kiliendelea, ambapo leo anatuelezea sehemu ya pili.
Fika Jumanne, Jumatano nikawa nimeanza mazoezi. Nifika kule nikaanza kufanya tena trial.
Timu gani?
Beautcon. Lakini mimi nilikuwaga napelekwa Power Dynamos kabla. Lakini baada ya kufika pale ndio nikawa nimepelekwa Beautcon. Kwa nikawa nimefanya majaribio. Kwanza kabla ya majaribio nilisaini kabisa. Nilisaini afu ndo nikapelekwa kwenye majaribio. Nakumbuka tulikuwa wawili ambao tulisaini, tushasaini kila kitu lakini bado tumepelekwa kwenye majaribio. Jamaa alikatiwa, alivunjiwa mkataba. Alikuwa ni Ivory Coast lakini mwenye ni Mkongo mwenye asili ya Ivory Coast.
Baada ya kuanza majaribio yale tumefanya fanya na mikataba, si kila kitu fresh. Unajua kabla usipokuwa na mkataba, ile try ya kutokuwa na mkataba na try ya kuwa na mkataba ni try mbili tofauti. Kuna moja unakuwa frustrated, hujiamini, kuna nyingine inakupa kujiamini. Tumeanza yale majaribio, yani kadri siku zinavyozidi watu wengine ndio wanavyozidi kuongezeka na wengine wanavyozidi kupunguzwa. Kwa mimi na jamaa wakamtoa, kwa mimi nikawaga nishaendelea, ndo nikawaga moja kwa moja.
Zambia ulifanya vizuri sana, lakini baadaye ukawa umeondoka Zambia. Nini kilikuja kutokea tena hapo?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, Zambia nilifanya vizuri sana sana sana. Kwanza Zambia mimi nilikuwa ni mchezaji mwenye spidi kuliko wengine wote kwenye msimu wangu. Nilikuwa mchezaji mwenye spidi kuliko wengine wote. Na nilikuwa na soko. Na kitu kilichonifanya mimi niondoke Zambia ni baada ya kuingia mkataba na Shadaka. Shadaka waliniuliza nini nahitaji. Nikawa nimeambia ninachohitaji kwenye karia yangu. Kwa hiyo wao wakawa wamenifanyia vile ninavyohitaji. Na hiyo ndo sababu kubwa ya mimi kuondoka Zambia. Na sio kana kwamba kulikuwa hakuna timu ambazo zilikuwa zinanihitaji Zambia, hapana. Lakini Shadaka wao wali satisfy kile ambacho mimi nilikuwa nahitaji kulingana na mazungumzo ambayo tulikuwa tumekana kuyaongea, lakini pia walioyaongea na kaka. Ndo sababu kubwa ya mimi kutoka Zambia na kuwa hapa nilipo.
Mpepo anajiona wapi miaka 3 mbele?
Najiona Ulaya. Siwezi kuitaja nchi, lakini najiona Ulaya nikiwa nacheza mashindano.